Kutupa siku njema. Mungu, endelea kutupa uzima, endelea kutupa afya yako, utulinde kila wakati na utuongoze. Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, Mungu, tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tutashirikiana katika kitabu cha Isaiah chapter number 9 verse 6. The book of Isaiah chapter number 9 verse 6. Nitasoma. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sasa tutasoma hii ya mwisho, Mfalme wa Amani. Tunaona hapa Mungu anatutambulisha kwa Yesu Kristo kupitia kwa nabii Isaya kuwa Yesu yeye ni mfalme wa amani. Hivyo ndio Mungu alivyotutambulisha kwetu sisi kuwa Yesu ni mfalme wa amani. Sasa basi, mahali popote kama hakuna amani, jua tu hapo hakuna Yesu. Mahali popote ambapo hakuna amani, iwe ni kazini, iwe ni kwako nyumbani, iwe ni mahali popote, hata kwa nchi ambayo haina amani, jua Yesu hayupo hapo. Sasa basi, Yesu alitambulishwa kwetu sisi kupitia kwa nabii Isaya. Mungu alimtambulisha Yesu kwetu sisi kama yeye ndiyo mfalme wa amani. Kwa hivyo ukiwa na Yesu ndani yako ama ukimkubali Yesu katika maisha yako, utakuwa na amani. Ukiwa na Yesu ama ambaye hajamkubali Yesu akimkubali Yesu atakuwa na amani. Ona familia ambazo zinapigana kila wakati, unasikia ile familia hakuna amani katika ile familia, ile familia hawaelewani. Ni kuwa hawajamtafuta Yesu yule ambaye analeta amani katika familia, hawajamtafuta. Ndoa nyingi zimevurugika. Shetani amechezea ndoa za watu kwa sababu shetani ameona vitu mingi ambazo anaweza akagonganisha. Kitu rahisi ambacho anaweza kugonganisha kwa haraka sana ni ndoa. Sasa basi, shetani yeye huvamia ndoa, na akivamia ndoa, kitu chenye ambacho yani kitu chenye ambacho yeye hata hana haja na ndoa yako, yeye chenye ambacho anataka kukitoa ni amani. Na ukiwa kwa ndoa hakuna amani, hata kama kuna joto utasikia tu baridi, hata kama kuna joto utasikia baridi, kwa sababu hakuna amani. Hata kama haumwi, wewe si mgonjwa, utakuwa na kaugonjwa, because amani ikiondoka mahali, ama Yesu akikuondokea mahali, sasa itakuwa sasa imekuwa ni uwanja wa rugby. Shetani amepata uwanja wa rugby ya kugonganisha watu, kubwage mereka, kufanya hivi, akufanye vile, kwa sababu ameondoa amani. Ukiona wewe unaenda mahali ama ukiona wewe ukifika mahali, yani watu hawana imani na wewe, aidha hujamkubali Yesu, hujaokoka, ama yale maneno ambayo unayapeleka, huenda kuwa wewe unapeleka vurugu, unapeleka ugonganishi, yaani wewe ni mtu wa masengenyo.
Ukiwa na amani, ukienda mahali ambako kuna amani, wewe mwenyewe ukiwa na Yesu utadumisha ile amani. Dalili namba 1 yenye ambayo huna Yesu, ama kwa mfano dalili ambayo inanifanya nionekane sina Yesu ni ule mtu wa kuleta mavurugano. Yaani shetani anakutumia ile ya kuwa unaonekana, yani unafanyika tool, unafanyika chombo cha kuwa unaleta mvurugano katika jamii. Shetani anakutumia, unaleta mvurugano, unajiona wewe uko kwa uko upande mzuri, lakini wewe ndio mtu wa kwanza ambaye unaleta mvurugano, unatoa imani katika familia. Ona, hata kuwe wewe ni kiongozi fulani, but matamshi yako, kama huna Yesu, matamshi yako yanaweza yakakosesha amani mahali, aidha kwa nchi, kwa kanisa, yani mahali popote. Hata kama wewe ni kiongozi, yale matamshi yenye ambayo utayaongea yanaweza yakafanya kusikue na amani. Biblia inasema Yesu ni mfalme wa amani. Mungu alitutambulisha kwa Yesu ya kuwa yeye ndio mfalme wa amani. Ukiwa na Yesu ndani yako, I repeat, ukiwa na Yesu ndani yako, hakuna venye wewe utakuwa ni mtu wa kugonganisha watu. Hakuna. Hakuna venye ambavyo wewe utakuwa ukifika mahali watu yani ni kama wanashindwa what next, kwa sababu wamekuzoea wewe ni mtu wa kugonganisha watu, wewe ni mtu wa perepere mingi. Ndugu na dada, tukimkubali Yesu Kristo tutajulikana kwa matunda yetu, na tunda la kwanza ni amani. Tutakuwa mahali popote ambako tutaingia. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, somewhere there, nitatafuta hiyo chapter. Inasema Yesu alituachia amani. Alisema amani yenye ambayo anatuachia si amani ile ya kama mataifa watoavyo, kwa sababu mataifa wanapeana with conjunction, yani wanakwambia fanya hivi ndo tufanye hivi, fanya hivi ndo ikue hivi. Yesu, ukimkubali Yesu peke yake utakuwa na amani na utakuwa mwenye amani hata katika ndoa yako. Huenda kuna vitu unaona vinafanyika kwa mwenzako ukashindwa, hii ni nini chenye kinafanyika kwa mwenzangu? Wewe ukaanza kumpiga vita, badala ujue hizo ni tactics za shetani za kuwa anajaribu kutoa amani. Wewe unaenda tu tayari unamshambulia kimaneno, unafanya hivi, na yeye kwa sababu tayari shetani ako ndani yake, kunakuwa na vita, divorce inatokea. Unaona, shetani kitu ya kwanza yenye ambayo huwa anavamia mahali popote, akiona watu wako na amani, kitu ya kwanza yenye ambayo yeye hutoa ni ile amani. Akitoa tu anajua hii amani nikiitoa, huyu mfalme wa amani, hii amani nikiitoa, kutakuwa hakuna maelewano. Na hivyo ndivyo shetani anavyotaka. Anaweza akatumia hata viongozi wa kanisa, anaweza kutumia mpaka wale waombaji feki. Akakuja akakwambia, unajua nini, Bwanako ako na hivi na hivi na hivi, ama babako ako na hivi na hivi na hivi, ama bibi yako ako na hivi, ama your mother in law ako na hivi, ama your brother in law ako na hivi. Shetani anatumia kila tactic ya kuondoa imani, anaondoa ile amani. Sasa wewe ukiwa na Yesu utajua tu hii ni mbinu ya shetani ya kugonganisha watu. Hii ni mbinu ya shetani. Na ukiwa na Yesu utajua tu. Kitu cha kwanza, mtu akiokoka huwa ako na amani. Unaweza ukaenda mahali mkaomba na mtu ako katika matatizo fulani, akitoka hapo akakwambia, ndugu, baada ya yale maombi nimekuwa na amani sana, nimekuwa na amani. Kwa sababu gani? Shetani alikuwa amevamia, amemfanya yeye kukuwa ngome ya kuzusha. Yaani yeye anatumika na shetani kuwa yeye akuwe ni mtu wa kutoa amani tu, kusikuwe na maelewano katika familia, kusikuwe na maelewano hata kazini, kusikuwe na maelewano hata kanisani. Unasikia mtumishi ama kiongozi anasema mimi sina amani na mtu fulani. Kupata amani, ukiona mtu fulani ndo anakukosesha amani, usimtenge, mlete karibu. Kumleta karibu ni kuongea na yeye, kumwombea. Lakini watu wengi, ukiona mtu amekukosesha amani, wewe unasema mimi sitaki kusikia kuhusu fulani. Wewe sasa umejiambukiza hiyo roho, hiyo roho umejiambukiza hiyo roho ya yani ukisema mimi sitaki kusikia jambo lolote kuhusu fulani, unapata mtu amesomeshwa na edha ndugu yake ama babake, lakini kuna kitu moja tu, pengine ndugu yake amekosea ama mzazi wake amemkosea, na kukosa ni kwa binadamu. Sasa amemkosea tu jambo moja, anasema mimi sitaki kusikia. Yaani hilo kitu ni kama shetani alikuwa anatega tu hiyo hali ya kuwa wasikuwe na amani. Ona, ukigundua shetani anakuchezea, toka hapo mahali. Wewe ama mimi hufanya makosa na tunaenda mbele za Mungu kwa njia ya msalaba, njia ya kutubu. Sasa basi, mwenzako akikukosea, tafuteni amani na muendelee mbele na safari ya kuwa mkuwe ndugu, muongee vizuri, kama ni wazazi mku, yani kwa jamii mkuwe mko vizuri. Lakini kitu moja tu mwenzako akikosea, we uko juu, hata hutaki kusikia, hata una delete namba yake na una block. Ndugu, achana na hiyo maneno kabisa. Nosi, pole kama nitakuwa ninaongea vibaya, lakini usijiite Mkristo kama huna amani na wenzako. Usijiite Mkristo kama wewe ni mgonganishi, mtu wa chuchuchuchu, ile kuongea tu maneno yako haina break. Biblia inasema utatoa hesabu ya kila neno ambalo unaliongea, kila neno. Seti utakuja utamwambia Mungu, hapa mimi hii kitu nilikuwa naongea kama jokes. Haikuandikwa kwa Biblia, hakuna mahali kwa ila jokes hutaistolea hesabu. Ilisema kila neno unaloliongea utalitolea hesabu. Inamaanisha maneno yetu yanaweza kuleta amani ama yanaleta amani. Na tukimkubali huyu Yesu Kristo, wakati mtu ametubu, ameombewa sala ya toba, anamkubali Yesu, yaani hata kama alikuwa muuaji ama hata kama alikuwa mzinifu, yaani kuna ile anajisikia tu amekuwa relieved, mambo mingi imepotea katika mwili yake ama katika akili zake. Kwa sababu gani? Amemkubali Yesu Kristo. Sasa basi, Ukimkubali Yesu Kristo, wewe utakuwa yule mtu mwenye ambaye ana spread amani. Ukiona watu wanakosana, unawakalisha, unaongelesha. Ukiona mtu anakuendea vibaya, unamwelekeza hiyo njia si mzuri, lakini si eti unamchukia mpaka inafikia wakati hamuongei, halafu wewe unajiita Mkristo. Hapana. Ukiona mwenzako ameteleza, simama na yeye kiimani na umuonye na umwelekeze katika njia iliyo sahihi ya kimungu ya kumkubali Yesu Kristo. Ni kweli kuna watu wako na mapungufu, ni kweli, na usichukulie mapungufu ya mwenzako yakawa ni kama yakawa yani ni kama ni kitu ya kumpigia vita nayo. Ukiona mwenzako ako na upungufu fulani, mwelekeze kimungu. Yes, anaweza kuwa ameokoka, lakini ako na mdomo ile ya kugonganisha watu. Ako na mdomo, hata anaweza kuwa ni kiongozi wa kanisa, lakini yeye ni number one, anagonganisha watu kwa kanisa. Ona, msimchukie, ombeni kwa Yesu, mwelekeze na ile hali yenye ako nayo Mungu atambadilisha. Lakini tukae tukijua tukimkubali Yesu Kristo katika maisha yetu 100% tutakuwa na amani, wala hatutakuwa watu wa kugonganisha, wala hatutakuwa watu wa kusingizia maneno watu, hatutakuwa watu wa kuongea vitu tusizokuwa na uhakika nazo. Biblia inasema Yesu ni mfalme wa amani. Wacha nisome Isaiah 9 verse 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mfalme wa Amani ni Yesu Kristo. Mungu alitutambulisha kwa Yesu kupitia nabii Isaya kuwa Yesu ni mfalme wa amani. Shika hilo peke yake. Ukiona wewe ni mtu wa kuwa unaleta ugonganishi na unasema umeokoka, jiangalie vizuri. Ukiona wewe ni mtumishi kwa kanisa na wewe unagonganisha watu, na kuonya, jiangalie vizuri. Soma Isaiah chapter number 9 verse 6, isome vizuri, maana Yesu ni mfalme wa amani. Jiulize, ukienda mahali kwenda kufanya kazi ya Mungu venye unasema, je, ni amani unaacha ama ni vita unaacha? Maana Yesu ni mfalme wa amani. Ukiona unaenda mahali na ukitoka hapo hakuna amani hapo mahali, jiulize vizuri, unafanya kazi ya nani? Maana mwenye anaenda mahali, mwenye ambaye ako na mwito wa Mungu ama ako na mwito wa Yesu ama ako na Yesu ndani yake, akienda mahali ni amani anaacha hapo mahali. Kama kutakuwa hakuna amani, yeye kwa sababu ako na Yesu ndani yake, amani ataacha hapo mahali. Sasa wewe jiulize, ukiondoka mahali kwenye uko, ukienda mahali kwenye ambako unataka kwenda, je, chenye unapeleka huko ni amani ama ni vita ama ni ugonganishi ama ni nini unapeleka? Kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Wacha tuombe.
Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena. Tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Wacha neno hili likawe lituongoze Baba kila wakati, litupe mwongozo wa katika maisha yetu ya kila leo. Mungu wa mbinguni, wacha liwe ndani yetu ili likaweze kutuongoza kila wakati. No, naombea ambao hawasikii vizuri, Mungu nyosha mkono wako wa uponyaji ukapate kuwaponya kutokana kila aina maradhi akapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Na ambao wanatafuta kazi, Mungu uwape kazi, uwape kazi wanayoitaka, uwape mema yako na nguvu zako na ushindi wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.